E bana, japokuwa kumekuwa kuna vuguvugu la ugomvi mkubwa sana baina ya Mange Kimambi na Zuchu, lakini imeshangaza sana hii leo kuweza kuona kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa Zuchu kutokana na jambo ambalo limeweza kutokea hivi karibuni la ugomvi mkubwa ambao uliweza kutokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa kuweza ku break up kwenye masuala yake ya kimahusiano baina yao ambao wamekuwepo takriban kama miaka 5 hivi sasa, walikuwa katika relationship ya kimahusiano baina yao, lakini penzi lao limeonekana limeweza kuingia dosari na mwisho wa siku kuweza kugombana na mwisho wa siku Zuchu kuweza kuweka public pia namna gani ambavyo alikuwa anapitia condition ngumu zaidi kipindi ambacho yupo na Diamond Platnumz katika mahusiano yake ya kimapenzi, na hili likaweza kumsababisha pia kuchukua maamuzi magumu hadi kufikia hatua pia kuweza kuandika ujumbe ambao uliweza kuugusa watu wengi sana na kuweza kuona kwamba kweli level ambayo ameweza kufikia Zuchu basi ni level ambayo ameweza kugafirika kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitendo ambavyo Diamond Platnumz ameonekana akiwa anavifanya ambavyo vinamuumiza sana Zuchu, na asilimia kubwa sana kitu ambacho Zuchu aliweza kulalamikia kwa asilimia kubwa sana ni kwamba ile nidhamu lakini pia na kuheshimiwa aliweza kukosekana. Heshima kubwa sana ilikuwa imekosekana kwake katika mahusiano yake, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi wameweza kukiobserve kwa Zuchu ni kwamba kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz alivyo, ukubwa wake alionao, lakini pia kipato chake ambacho yuko nacho, ndio kitu ambacho kiliweza kumsababishia pia Zuchu kuweza kupitia nyakati kama hizo za kuweza kuto kuheshimiwa na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz ikaonekana kwamba ameweza kumzidi vitu vingi sana. Kwa hiyo kama amemzidi vitu vingi sana, obviously ni kwamba anaamini kwamba Zuchu hana kitu na vitu kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo viliweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, lakini kitu ambacho kiliweza kuchochea ugomvi huu uweze kutokea basi ni uwepo wa Zarithebosslady ambaye alikuwa ni chachu ya ugomvi huu uweze kutokea, na Mange Kimambi bwana dada wa taifa akaona isiwe kesi, kwa sababu watu wengi wameweza kuobserve ugomvi huu umeweza kutokea, lakini still Zuchu hakutaka kuweka kuexpose mambo mengi sana ambayo alikuwa anaendelea behind the scene kuweza kutokea kwamba ni nini ambacho ni chanzo, lakini pia ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mpaka yeye na Diamond Platnumz kuweza kugombana. Mange Kimambi akaona ni bora kuweza kumchana, lakini pia kumweka wazi Zarithebosslady mambo gani ambayo ameweza kuyafanya ambayo kiukweli hayakuwa mazuri, hasa ameweza kumfanyia ambaye ni mtoto mdogo zaidi, kwa sababu ukikompea umri wa Zuchu na umri wa Zarithebosslady, obvious wamepishana umri mrefu sana, parefu sana, takriban kama miaka inaweza kafika hata 5 hivi 6 ambayo wamepishana. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kinakuwa sio kizuri, hata kama Zarithebosslady yuko na wivu wa kimapenzi, basi hataki kufanya vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunako tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona ni vyema kuweza kuexpose mambo mengi ambayo aliweza kuyabaini na kuweza kuyachunguza kutokana na scenario hii ambayo imeweza kutokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, mwisho wa siku kuweza kugombana. So kitu ambacho likiona reason kubwa sana ambayo imepelekea mgogoro huu ni uwepo wa Zarithebosslady ambaye Zari alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma, lakini pia alishaifanikiwa kuweza kumpatia watoto wawili ambaye anaita Tiffah na Nillan na Usobana, ambao ni watoto ambao aliweza kuwapata na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku wakaweza ku break up kutokana na reason mbalimbali za kuonekana kwamba Zarithebosslady anakuwa na cheat, lakini kwa Zari yeye akanalalamika kwamba Diamond Platnumz alitafutiza tu sababu kwamba kwa wakati ule inaonekana kama alikuwa ameshamchoka na vitu kama hivyo, japokuwa yeye ndiye ambaye ameplay big part sana ya Diamond Platnumz kuweza kufahamika katika mziki wake na kuwa mkubwa zaidi katika career yake ya music. So kitu ambacho kikaendelea ni kwamba hivi karibuni imeweza kutrend video ambayo ikiwaonyesha Diamond Platnumz na Zarithebosslady wakiwa pamoja, na mwisho wa siku hiyo video bwana ndio ambayo imeweza kuzua mzozo mkubwa sana na kuweza ku break up pia mahusiano yake Zari na mpenzi wake mpya ambaye anaitwa Shakib, lakini pia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu kuyaweka yawe matatani zaidi, na mwisho wa siku kuweza kuonekana mpaka amefikia hatua ya kuweza kuvunjika. Reason kubwa ni kwamba Zarithebosslady amekuwa yuko na ile chuki binafsi baina yake yeye na Zuchu, na kitu ambacho huwa anahitaji ni kutaka kuona kwamba Zuchu basi hamove.
Ile fast sana, kwa sababu anaamini the more ambavyo anazidi kuwa karibu na Diamond Platnumz ndo the more ambavyo nyota yake inazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na platform ambayo ni kubwa sana, na kila kitoa ngoma Zuchu basi inakuwa inapata ile support ambayo inakuwa ni kubwa sana. Lakini pia hata katika business zingine basi Diamond Platnumz amekuwa akimtreat, lakini pia akimfundisha baadhi ya vitu, so ile opportunity ambayo yuko nayo Zuchu ana feel kwamba anaweza akafikia ile level ambayo yuko nayo yeye ya kuwa na utajiri kama yeye, lakini pia kumzidi hata yeye, kwa sababu yeye tayari umri unazidi kwenda na vitu kama hivyo, na Zuchu still bado yuko young. So hizi ni baadhi ya sababu ambazo Mange Kimambi akaona zipo ndani, na hizo ni reason ambazo zinaweza kumfanya pia Zari the Boss Lady kuweza kutafuta namna ya kutaka ku break up mahusiano yake Diamond Platnumz na Zuchu, ila mwisho wa siku bwana, kilichoweza kutokea ni Diamond Platnumz kuweza kuweka wazi baadhi ya vitu vingi sana, kuelezea kwamba yeye kuweza kushoot na Zari the Boss Lady ilikuwa tu ni plan ya kwamba kutaka kuipeleka ngoma yake viral, kwa sababu yeye ni artist na kama ni artist basi anahitaji kutengeneza kazi ambayo itahakikisha kwamba inauza zaidi, na mwisho wa siku the more ambavyo itakuwa inauza, the more ambavyo atakuwa anazidi kutengeneza maokoto ambayo yanakuwa anazidi kueleweka. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni bahati mbaya zaidi haswa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu wakati ana plan hicho kitu kuweza kukifanya, nilikuwa ni namna kama vile yupo katika tempa kubwa kutaka kutengeneza ule wivu wa kimapenzi ambao ulikuwa na faida pia kwa wakati ule, kwa sababu uliweza kumsababisha pia Zuchu kuweza kupanic na vitu kama hivyo na kuleta ugomvi baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini negative effect ambayo iliweza kutokea katika plani yake ni kuweza kusababisha pia ugomvi baina yake yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, kwa sababu mpenzi wake pia naye akaweza kupata hasira na kughadhabika kwa sababu hakupendezwa na kitendo ambacho mpenzi wake kuweza kuonekana akiwepo yuko anaenjoy na vitu kama hivyo, akiwepo yuko na ex wake ambaye kwa kipindi cha muda mrefu waliweza kuachana, lakini pia japokuwa wako na watoto ambao wameendelea kuwalea kwa pamoja, lakini ile discipline ya kuwepo kwa pamoja ingekuwa ni discipline tu kama ni wazazi na vitu kama hivyo, lakini level za kufika kuanza kushikana, kufanya vitu kama vile ambavyo vilikuwa sio vizuri, viweza kumfanya pia hata mpenzi wake na Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib kuweza kupanic na kuona kwamba kuna namna ambayo ameweza kukosewa kwa asilimia kubwa sana, na kitu ambacho akakiona yeye anachoweza kukifanya basi ni kuweza kurun away, kuweza kuondoka, kwa sababu amekuwa akipokea pia comments nyingi sana hasa kwa mashabiki kwamba yeye kitu ambacho amekifata kwa Zari inaonekana tu ni masuala tu ya kimaokoto, kutokana kwamba Zari the Boss Lady uchumi wake uko vizuri na vitu kama hivyo, sababu yeye ni kijana mdogo sana, lakini ukikompea na umri ambao yuko na Zari the Boss Lady basi ni umri mkubwa zaidi ambao kiukweli basi unaona kabisa kuna kitu fulani ambacho hakipo sawa hapa katikati. Kwa nini aweze Zari the Boss Lady awe na tendency ya kuweza kutoka na vijana ambao ni wadogo kama ilivyoweza kutokea kwa Diamond Platnumz pia, lakini pia imeweza kutokea na kwake Shakib. So yeye akaona hii aibu ambayo alikuwa anaipata kwa kipindi cha muda mrefu na akaweza kujitahidi kuweza kuistiri, lakini kwa sasa imeweza kuvuka mipaka, kwa sababu ile respect ambayo alikuwa anampa Zari the Boss Lady imeweza kuonekana kama vile imeweza kushuka. Zari the Boss Lady amekuwa aoneshi ile tension kubwa sana kwake Shakib, amekuwa akifanya tu mitikasi yake ambayo anahisi kwamba yeye itakuwa ina pay out sana, lakini aendelee kumconsider sana Shakibu ambaye ni mpenzi wake. So Shakibu akaona isiwe kesi nisije kuwa naonekana kama vile nakuwa nalelewa kwa asilimia kubwa sana, wakati hata mwenyewe nakuwa najiweza katika mitikasi yangu ambayo nakuwa naifanya. So akaamua kuweza kuondoka. So ile impact ya Zari the Boss Lady kuweza kufanya vitu kama vile pia vimeweza kutokea kwamba kumnyoshea kidole Zuchu kutaka kuharibu mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, pia vidole vingine vikawa vimemgeukia yeye na mwisho siku kuweza kuharibu pia mahusiano yake yeye pia, kwa sababu kitu ambacho kimetokea kimeleta effect pande zote mbili, na mwisho siku pia Zuchu kuweza kuona kwamba kweli kuna mambo ambayo yamekuwa hayaipo sawa, lakini kwa dada wa taifa akaona ni bora aweze kuexpose vitu kama hivyo na kuweza kumpa makavu yake Zari the Boss Lady kwamba kwa nini ameweza kufanya vitu kama hivi haswa kwa mdogo wake ambaye ingeweza tu kuweza kukaa chini na kuelezana baadhi ya vitu ili kuweza kurekebisha, na mwisho siku life likazidi kwenda vile ambavyo lilikuwa linapaswa kwenda. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel Ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.